Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Ni msimu wa 47 wa maonyesho ya Sabasaba kwa mwaka huu wa 2023. Sabasaba Special iko katika banda la WCF. Huu ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Ndani ya banda hili tuko na kiongozi wa serikali ambaye ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na watu wenye ulemavu. Yuko katika banda hili kwa ajili ya kutembelea, lakini pia kuona kazi zinazofanywa na WCF, ni namna gani serikali inafanya kazi kuwahudumia wananchi wake ama watumishi wake kupitia huu mfuko wa WCF. Tuingie ndani tuweze tukamsikilize naibu waziri huyo Patrobas Katambi ana lipi la kuzungumza kwa watumishi wa serikali lakini pia wa Tanzania.
Moja ya mikakati ambayo inafanyika katika serikali hii ya awamu ya sita ni pamoja na kuhakikisha kunakuwa na mazingira bora ya wananchi wake, si tu kutafuta fursa za kazi, lakini kuwatengenezea mazingira mazuri na stahiki katika masuala ya kiuchumi, lakini pia kulinda afya zao. Sasa leo niko katika eneo nilo la kutembelea mifuko ya hifadhi za jamii, nikianza na mwenyeji ambaye ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Ni mfuko wa fidia kwa mfanyakazi ambao umeanzishwa mahususi mbali na malengo mengine, lakini kubwa la kuhakikisha wafanyakazi wanapopata madhira yanayotokana na kazi wanapata huduma za utengemao za kiuchumi, lakini pia za kiafya, kama amepata ulemavu wa muda au wa kudumu, ama wakati mwingine kupoteza maisha au ugonjwa. Kwa hiyo mwananchi huyo ambaye ni mfanyakazi katika sekta yoyote ambayo imesajiliwa WCF anaweza akapata fedha hizo zikamsaidia kuweza kujikimu au kutengeneza utengamao katika eneo ambalo aliumia labda la kiuchumi ama physical injury kwa maana ya ulemavu labda wa kudumu au wa muda ama ugonjwa au hata kifo. Kwa hiyo mfuko huu unafanya kazi nzuri na ninampongeza sana kwa kweli mkurugenzi mkuu Dr. Mduma pamoja na bodi ya wakurugenzi, wanafanya kazi kubwa na nzuri sana. Mfuko huu umekuwa wa mfano kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Wameanza, hatuna muda mrefu, lakini umeanza nadhani huko chini ya miaka sasa 8, lakini rekodi zake zimekuwa za ajabu sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu wanaongoza kwanza katika kuwatambua waajiri kote waliko, kuwasajili, lakini pili kupata wanachama hao na kutunza fedha za wanachama. Wanazitunza fedha za wanachama kwa kulinda thamani ya fedha na kuhakikisha wanawekeza kwenye maeneo mbalimbali ambayo mwisho wa siku yanaenda kutoa huduma kwa Watanzania, yanatoa huduma kwa wananchi. Lakini katika uwekezaji huo, tatu, sambamba na hilo tunawakumbusha pia, na natumia platform hii pamoja na kazi kubwa ambayo wameifanya, na ni mfuko ambao una ustahimilivu. Nilikuwa nikiteta na DG hapa ananiambia hata kama itatokea mpaka 2050 hawajafanya chochote, wana uwezo wa kuwahudumia wateja wake. Kwa hiyo niwahamasishe, ni mfuko ambao una watu wenye weledi wa kutosha, lakini katika matumizi ya tehama duniani kwa viwango vikubwa wako 86% ya matumizi mazuri ya tehama. Kwa hiyo nawapongeza sana WCF, msione haya kujipigia makofi. Na pia ni katika mbali na mambo mengine, wamekuwa wakitoa huduma mbalimbali na kutoa elimu kwa wanachama na huduma ambazo ni ambatano kulingana na jinsi ambavyo nadhani mmeona ushuhuda mzuri wa moja wa meneja au mkurugenzi wa kampuni fulani ambaye nimemkuta hapa katoa ushuhuda wa huduma nzuri. Nimeona kitengo cha sheria, nimeona kitengo cha madai, jinsi ambavyo wameendelea kutoa huduma vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana WCF kwa kweli, mkurugenzi Dr. Mduma na bodi ya wakurugenzi, bodi yenu nzima na wafanyakazi wote. Kwa kweli mama anapaswa kuzidi kuwa anajivunia timu kubwa ambayo anayo. Na uhakika taarifa njema na habari nzuri hizi Mheshimiwa Rais Dr. Samia anazipata kwamba ameweka wakurugenzi kwa kweli wenye weledi wa kutosha na staff ya hapa kwa kweli inaonyesha weledi mkubwa, na ndio maana hakuna changamoto wala malalamiko. Na hata sisi kama mawaziri pale ofisi ya waziri mkuu, ambaye mimi nimekuja kwa niaba ya waziri mkuu, na tunaye waziri wa nchi ambaye tunamsaidia wote Mheshimiwa Rais kufanya kazi hii, kwa kweli hatujapata malalamiko kupitia WCF. Nawapongeza sana.
Sabasaba Special, Mlangoni kwako.
Na mtazamaji, baada ya kumsikiliza Naibu Waziri Katambi, bado niko katika banda la WCF na hapa niko na mkuu wa kitengo cha takwimu na vihatarishi ambaye yeye kwa upande wake naye ataenda kueleza kazi za WCF upande wa kitengo ambacho yeye anakisimamia. Karibu.
Asante sana. Mimi ni kwanza ningependa kuendelea pale ambapo Mheshimiwa Waziri ameongelea kwamba WCF huduma zetu zaidi ya 86% zinapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa ningependa kufafanua zaidi hapa alikuwa anamaanisha nini na ni huduma gani. WCF kisheria ina majukumu ya msingi. La kwanza likiwepo ni usajili, ambapo waajiri wote Tanzania bara kisheria wanapaswa kujisajili na mfuko huu. Basi huduma hii na yenyewe inapatikana kwenye mtandao. Mwajiri anaweza kaingia katika poto yetu ya WCF, akiingia kwenye website ya WCF, wcf.go.tz, anaweza kaona link ya kwenda moja kwa moja kwenye poto na akafanya usajili wake popote pale alipo nchini bila kuja kwenye ofisi ya WCF. Lakini pia sio kujisajili tu, hata ile hati ya usajili, kile cheti cha WCF na namba ya usajili anazipata moja kwa moja kwenye mtandao hapo hapo moja kwa moja. Na isitoshe hapo tu kwamba unapojisajili sisi, mwajiri huwa anaweka taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa za wafanyakazi. Kwa hiyo zile taarifa za wafanyakazi anaweza akawa anazimanage pale pale. Kuna waajiri wengine tunajua wanaitumia mfumo wetu huu kurun payroll zao. Kwa hiyo unaweza ukatumia ile functionality pale moja kwa moja ukaweka wafanyakazi wako na ukaanza kukadiria viwango vya uchangiaji moja kwa moja pale pale bila kuja kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo unaweza ukajisajili ukapata hati ya usajili, lakini ukaweka kumbukumbu za wafanyakazi wako na uka-assess ile michango yako kuweza kujua unatakiwa kuchangia kiasi gani, ukapata control number na kwenda kulipia mtandaoni moja kwa moja na ukapata receipt yako ile moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya huduma ambazo ziko kwenye mtandao moja kwa moja. Lakini pia kwenye jukumu la pili pia, si kazi yetu kubwa ni kulipa fidia. Kwa hiyo tunasema kwa mfanyakazi yoyote anayopata ajali au anapata ugonjwa anaweza akatoa taarifa kwenye mfuko kuhusu ajali ya ugonjwa kutokana na kazi moja kwa moja kupitia mtandao. Hana haja ya kufika katika ofisi zetu. Kwa hiyo akienda kwenye mtandao anatumia mfumo wa ONS, wanatoa taarifa moja kwa moja ya kama ni ajali au ni ugonjwa kutokana na kazi, basi na mfuko unaweza kushughulikia hayo. Kwa hiyo huduma hizi zinapatikana masaa 24 kwa sababu unachohitaji ni internet tu. Kupata internet unaweza kupata huduma hizi moja kwa moja. Lakini hata isipoishia hapo tu, hata zile kuna huduma kwamba saa nyingine utakuta watu wanalipwa fidia lakini bado anakuwa maybe hajaridhika kwa namna moja au nyingine, sheria inamruhusu kufanya marejeo kwa mkurugenzi mkuu, hata saa nyingine inamruhusu kufanya appeal kwa waziri. Na hizi huduma zake zote pia zinapatikana kwenye mtandao. Huna haja ya kwenda hadi Dodoma kwa mheshimiwa waziri. Unaweza kwenda katika mtandao sehemu yote na ukawasilisha madeni yako na kuelezea pale kwamba hujaridhika na kitu gani, basi moja kwa moja mfumo ukarejista yale madai yako na marejeo yakafanyiwa moja kwa moja. Asante, asante.
Shukrani.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni WCF mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Nadhani unatamani sana kujua ni namna gani serikali inawahudumia wananchi wake ama watumishi kupitia WCF. Basi ni wakati wako kufika katika maonesho haya ili uje katika banda hili la WCF uweze kupata elimu mbalimbali namna ambavyo mfuko huu unafanya kazi yake. Hii ni Sabasaba Special. Mimi ni Kisa Mwepiana. Asante.